Naam, karibu katika taarifa zetu. Watu watano wamefariki huku wengine watano pia wakijeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika daraja la mto Liwondwe kwenye barabara kuu ya kutoka Ekero kuelekea Buyangu, kaunti ya Busia. Inaarifiwa 10 hao wakiwemo watoto wadogo walikuwa wakitoka Nairobi kuelekea maeneo ya Busia kwa sherehe za Krismasi kabla ya ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 10 usiku. Mkuu wa polisi eneo hilo Peter Katam amesema kuwa kati ya waliofariki ni mtu na mkewe pamoja na watoto wao, huku akiwataka madereva kuzingatia sheria za barabarani msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Miili ya waathiriwa imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya St Mary's Mumias, huku waliojeruhiwa wakiendelea kupokea matibabu.
Driver wanapoendesha gari wawe makini, waangalie njia, hapa ni kona.
Wao watu wenye wamefariki, mmoja ni kazini yangu. Walikuwa wana travel kutoka Nairobi to Busia, place inaitwa Siribo.
Five people in a family of six passed on, whereby mzee, the wife, and the three children passed on at the scene of accident.